Huyu bidada yeye anaitwa Dola na huyu mshikaji ni babake wa kambo. Basi kafika hapa na kumtekenya binti yake. Dola akasema acha, na ninamaanisha. Mshikaji yeye anaitwa Henry. Henry anafosi mazingira kwa mtoto wa mke wake, yani anataka kuimenya. Dola akasema nitaendelea kukupinga siku zote, wewe ni mume wa mama yangu, unatakiwa kuniheshimu. Mshikaji akacheka tu. Emsikia, nimekutunza toka bado mdogo mpaka sasa hivi umekuwa. Sasa ndo muda wako wa kunilipa yale mazuri niliyokutendea. Wema, yaani unachukiza sana. Mama yangu anakuamini wewe, unajua eh? Henry akamleta kati, kisha akamwambia endapo kama hatokuwa tu mlaini kwake basi atampa wakati mgumu kwenye hii nyumba. Dola akasema yeye yuko tayari kupitia hayo magumu, ili mradi tu anahakikisha kulinda heshima yake. Dola naye akamuiga. Henry akaondoka kwa hasira. Kichupa chetu kinaenda kwa jina la A Seed from the Past, yani mbegu ya zamani. Na hii ni MTZ94. Hivyo usahau kuturn notification bell, subscribe, comment na kulike. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Sasa Henry akaja moja kwa moja mpaka chumbani kwa mke wake, na amefyumu vibaya huyo, na mke wake yeye anaitwa Monica. Sasa Monica akawa ameshtuka, akamkuta Henry anazunguka zunguka kwenye chumba. Monica ikabidi aamke, akamuuliza kwamba baby, mbona unazunguka tu, kuna kitu gani? Akasema kwa jazba, inatakiwa uongee na binti yako, binti yako aniheshimu. Yani akamjaza maneno mengi ya uongo. Sasa huku chumbani Dola akiwa amekaa kitandani na mawazo juu ya kitendo anachomfanyia baba yake, mara Henry akaingia chumbani kwake tena. Dola akashtuka, hivyo alijawa na uoga. Mwamba akapita ndani akafunga mlango. Dola akauliza, unafanya nini humu? Mshikaji mkononi kashikilia bastola, hivyo akawa anamtishia bibie asipige kelele, na endapo kama atapiga kelele basi kuna kibaya kitamkuta. Akamwambia Dola kila atakachokitaka kutoka kwake basi atakiwi kumpinga. Basi mshikaji akanyanyuka akarudisha mguu wake wa kuku mfukoni. Baada ya hapo akachimba. Dola alishtuka chapu na haraka akaamka kwenda kuufunga mlango, kisha akarudi kitandani, yani uoga umemtanda mzee. Basi bwana, kesho yake asubuhi bi mkubwa anamwangaza Dola, lakini amemkosa chumbani kwake. Hivyo ikambidi aje hapa sebreni, lakini hakumkuta. Lakini muda si mrefu Dola naye ndo anatinga, hakuwepo kabisa nyumbani. Basi bi mkubwa akamuita, ulikuwa wapi? Maana nimekuangaza kwenye chumba chako sijakukuta. Dola akasema yeye alikuwa nje. Kwa nini sasa umheshimu babako mpaka anakuwa na hasira? Samahani mama, haitojitokeza tena. Dola, babako amekuwa mwema sana kwako, ingawa sio babako mzazi wa kukuzaa. Kidogo anachostahili ni wewe kumpa heshima. Samahani mama. Aya, nenda juu kamuombe msamaha babako. Sasa wakati Dola anaelekea kwenda kumuomba msamaha babake, bi mkubwa akamuita tena, akamshika mikono yake kisha akamuuliza, upo sawa kweli? Dola akasema yeye yupo sawa. Una uhakika? Akasema ndiyo. Basi baada ya hapo ikabidi aelekee kumwomba msamaha baba yake. Sasa ilipofika majira ya usiku, Henry akawa amemtoroka mke wake na amekuja chumbani kwa Dola. Basi anafosi mazingira kwa kumtishia bibie. Sasa wakati anafosi mazingira akahisi kabisa kuna mtu anakuja chumbani. Basi pale pale akachenji maada, akawa anamuuliza Dola kwamba uko sawa mwanangu? Na kweli bwana alikuwa ni bi mkubwa, akamkosa mume wake chumbani kwake, hivyo ikabidi aje chumbani kwa Dola. Sasa kwa situation aliyoikuta hapa, akaamini kabisa mume wake amekuja kumwangalia Dola. Nini kimekutokea? Mbona upo hivi? Dola akasema ameota ndoto mbaya. Akauliza ni aina gani hiyo ya ndoto aliyoiota? Akasema hiyo ni ndoto tu, hivyo yeye yuko sawa. Monica akamshukuru mume wake kwa kitendo alichokifanya. Anaamini Henry amekuja kumwangalia Dola kwa sababu ameota ndoto mbaya. Basi baada ya hapo mshikaji akaomba aelekee chumbani kwa ajili ya kwenda kulala. Sasa wakati Henry ameondoka, Dola akamkumbatia mama yake huku akisema hajui ni kitu gani kitatokea kwake. Bi mkubwa akasema ni sawa, hakuna kitu chochote kitakachotokea maadamu yeye yupo hapo. Lakini kutokana na uoga uliokithiri kwa Dola, Monica akataka kujua kwa nini anaogopa kiasi hicho. Dola akaficha kumaanisha hakuna tatizo. Bi mkubwa akamuuliza una uhakika? Akasema ndiyo. Basi bi mkubwa akamkumbatia binti yake kwa ajili ya kumtuliza. Ni asubuhi na mapema kumekucha, tunamwona Henry akiwa chumbani kwa Dola, na kibaya zaidi anafunga zipo kumaanisha amekimenya. Oh, ina maana alirudi usiku. Basi akawa anamtishia tu Dola pale endapo kama atasema yeye anaishi na mguu wa kuku, hivyo atautumia. Basi baada ya hapo mwamba akajiweka sawa, akampiga kisi bibie kisha akaondoka. Da, kiukweli hii Dola ilimuumiza sana kisaikolojia. Imefikia state hata akiwa anafanya kazi za hapa nyumbani anakuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Sasa wakati Dola yuko hapa, bi mkubwa naye ndo anafika ndani, lakini anagundua kuwa binti yake hayupo sawa. Kwanza ikabidi amsogelee, akamuita Dola, Kwani Dola yuko hapa sasa? Akamsogelea tena akamuita Dola, lakini kimya. Dola ndo akashtuka sasa. Bi mkubwa akamuuliza, Dola, uko sawa kweli? Akasema yeye yuko sawa kama kawaida yake tu. Akamuuliza mama yake kuwa alielekea wapi. Akasema oh, hata hivyo baba yako anaumwa, hivyo nilikuwa nimeelekea pharmacy kwa ajili ya kwenda kumchukulia dawa zake. Akasema nilikuwa sijui kama anaumwa, sio ugonjwa mkubwa sana, ni kichwa tu kinamsumbua. Isije tu kuwa alikuwa anakudanganya kwa sababu alikuwa anataka uondoke. Umesema nini? Sijakusikia vizuri. Akasema hakuna kitu, hata usijali. Una uhakika hakuna kitu chochote? Akasema ndiyo. Basi bi mkubwa akamwambia yeye aendelee kufanya kazi, kisha akaondoka. Sasa familia nzima ikiwa hapa sebleni inapata chakula, bi mkubwa anamtupia jicho binti yake, wala hali hata hicho chakula. Anaonekanika yuko mbali sana kimawazo, lakini akitupa jicho kwa mdingi, mwisho yeye anapigilia tu msosi. Alimtazama kwa muda mrefu sana binti yake, kana kwamba anahisi kuna kitu hakipo sawa kabisa hapa. Mshua naye anazumu jicho la chini chini tu naambiwa. Kwa upande wa Dola chakula hata kipandi, mawazo yake yako mbali mzee. Na Monica ameshalihisi hili. Hii hali ilimpelekea Monica afikirie sana binti yake ana shida gani. Muda huo huo Henry naye ndo anatinga, akamuuliza mke wake kama ana shida, maana anamuona hayuko sawa. Basi ikabidi wakae kitandani ili amwelezee. Monica akasema hamuelewi kabisa binti yake, anahisi kuwa na matatizo na anayaficha. Anadai kila akimtizama machoni mwake anahisi kuna tatizo linalomtatiza. Henry akaahidi kuwa atazungumza naye na kila kitu kitakuwa sawa. Hivyo ikabidi amtulize Monica pale. Ndipo ikabidi anyanyuke na kuelekea chumbani kwa Dola kwa ajili ya kwenda kuzungumza naye. Basi moja kwa moja mpaka chumbani kwa Dola. Kafika na kuanza kumwakia Dola kwa nini anakuwa kama hivyo. Yaani hujui ni nini kilichotokea. Acha basi kuigiza. Akasema wewe ni binti mdogo, hivyo mamako lazima awe na mashaka na wewe. Dola akasema hata yeye mwenyewe anajua kitakachotokea. Hivi kwa nini una roho mbaya kiasi hichi? Kwa nini? Mjomba akasema hatakiwi kabisa kumuuliza swali la aina yoyote. Kisha akamwambia mama yake hatakiwi kabisa kulifahamu hili, hivyo anatakiwa kuwa nomo. Mshikaji akamchimba mkwala, unanielewa? Akasema ndiyo. Henry akacheka kishenzi, kisha akampiga bibie busu la hewani na akaondoka. Basi bwana, kesho yake asubuhi bi mkubwa akaingia chumbani kwa Dola, akamkuta chumbani amejilaza, na kama tunavyojua Dola hayuko sawa kabisa. Basi ikabidi amsogelee, kisha akakaa kitandani na kuanza kuzungumza naye. Anamwambia ongea na mimi, uko sawa kweli? Dola kimya. Lakini bi mkubwa akamwambia ana habari njema, anataka kushia naye. Anasema kesho anasafiri, hivyo amepata dharura ya kazi. Dola kusikia habari za kusafiri akamwambia mama yake asiondoke. Bi mkubwa akataka kujua asiondoke kwa sababu gani. Dola akasema tu usiondoke. Bi mkubwa akasema hii ni dili kubwa sana kwa upande wake, hivyo inambidi tu anatakiwa kuondoka. Akasema kama ndio hivyo itabidi tuondoke wote, lakini bi mkubwa akarusha mbawa. Akasema wewe sio mtoto, hivyo acha kabisa kuwa hivyo. Dola akasema yeye anaogopa, lakini tatizo hataki kufunguka ukweli. Sasa bi mkubwa akataka kujua anachokiogopa ni nini, lakini kwenye kuongea ndio mtihani. Mwisho wa siku ikabidi tu amkumbatie binti yake na akamwambia kwamba aache tu kuogopa. Basi kesho yake asubuhi na mapema sana bi mkubwa anajiandaa kwa ajili ya kusafiri. Punde Henry naye akatinga, akamwambia yuko tayari kwa ajili ya kumsindikiza, lakini Monica akamwambia kwamba anatakiwa muangalie Dola. Henry akasema kuhusu hilo wala asijali, hivyo ye atafanya kila kitu. Ndio hivyo tena, Henry ikabidi amsindikize mke wake. Ni majira ya nyakati za usiku, Dola amelala. Mara punde Henry akaingia chumbani kwake. Dola alishtuka kwa uoga, unaambiwa. Dola akamwambia tafadhali, kwani mshikaji alielewa, alimvuta kati. Baada ya hapo akaanza kumenya tena, kibaya zaidi ni upinde. Oh, hii ni mbaya sana. Baada ya mshikaji kumaliza kumenya, ikabidi asepe. Kutokana tu na bi mkubwa hayupo kwenye hii nyumba, mshikaji vituko haviishi. Anamfuata Dola mpaka jikoni, kisha anaanza kumfanyia vituko. Dola akakimbilia daga kwenye kabati, kisha akamnyoshia mshikaji. Anafanya haya yote kwa ajili ya kujihami. Henry akamzubaisha pale Dola, kisha akaiwai daga. Baada ya hapo akamnyang'anya kile kisu, kisha akakiweka pembeni. Akaondoka naye tena, kinachofuata anajua mwenyewe. Baada ya siku kadhaa kupita, bi mkubwa leo katinga nyumbani kutoka huko alipokuwa. Henry akampokea pale mke wake, wakakumbatiana na nini. Akamuulizia Dola yuko wapi. Mshikaji akasema Dola atakuwa chumbani kwake. Lakini huku Dola akiwa chumbani kwake, mara akajihisi vibaya, akanyanyuka chapu na haraka mpaka chooni, akaanza kutapika. Hey, hii inamaanisha Dola ni mjamzito. Alivyomaliza akarudi kwa ajili ya kupumzika, lakini punde akajisikia vibaya tu, mara akarudi. Ni ilabu o tu naambiwa. Toka jana aliporudi bi mkubwa hakuja kabisa kumtazama binti yake. Basi asubuhi yake ndo amekuja kumtizama.
Lakini kwenye mazungumzo akagundua kabisa binti yake ni mgonjwa. Sasa na Henry alivyozipata taarifa kuwa Dola anajihisi vibaya, hivyo moja kwa moja akamchukua mpaka nje. Akafika akampatia kipimo cha mimba, akamwambia akacheki aangalie kama ni mjamzito. Basi Dola akachukua kile kipimo kisha akaondoka. Wakati Dola amemaliza kuchukua vipimo vyake, ile kucheki majibu imo. Dola ni mjamzito, kachoka mzee. Henry naye akatinga, akauliza vipi kuhusu majibu. Dola akasema ni positive. Hey, mshikaji akachanganyikiwa mzee. Yaani anauliza mara mbili mbili kama kweli ana mimba. Dola akasema ndio yeye ni mjamzito, akamgeuzia ubao pale pale Dola. Akasema kwa nini ushike mimba? Wakati ulikuwa unafanya ulikuwa unategemea nini? Ulikuwa unaniangalia mimi kila muda. Henry akasema hiyo mimba inatakiwa kutolewa. Basi baada ya Henry kumaliza kumlaumu Dola, hivyo ikabidi aondoke. Sasa Monica na Henry wakiwa chumbani, Monica akamuuliza Henry kwamba ni vipi walipoenda kupima hospitalini, majibu yametokaje? Henry akaanza kujibaraguza, kisha akamsogelea mke wake na kumwambia kwamba ilikuwa ni malaria tu pamoja na typhoid. Monica akapumua, maana alikuwa anahisi pengine ingekuwa ni tatizo kubwa. Basi baada ya hapo ikabidi amshukuru sana Henry kwa sababu tu anamjali binti yake. Basi Henry akawa amefanya mchakato, akawa amepata vidonge kwa ajili ya kutoa ujauzito. Hivyo moja kwa moja ikabidi ampatie Dola na akampa mpaka maelekezo jinsi ya kuvitumia hivyo vidonge. Dola hakusema chochote, alivichukua vile vidonge kisha akaelekea chumbani kwake. Basi bana, kwa kuwa Dola amevitumia vile vidonge, hivyo vimepelekea kupata maumivu tumboni mwake. Aligaragara kwa maumivu makali, lakini punde mume baba akawa ametinga. Kamkuta Dola ana hali mbaya na amedondoka chini. Hivyo ilibidi chap na haraka ikabidi amnyanyue na kumwaisha hospitalini. Sasa asubuhi na mapema kumekucha, Monica anagundua kuwa mume wake pamoja na binti yake hawapo ndani. Basi ikabidi ampigie Henry simu, lakini ndio hivyo tena, simu zake hazipokelewi. Alivyoona amepiga simu kwa muda mrefu bila ya mafanikio yoyote, ikabidi ashuke chini. Lakini anafika hapa anakutana na Henry ndo anaingia ndani. Akasema amewatafuta sana kila kona, yeye pamoja na Dola, na hata amejaribu kuwapigia simu lakini ndio hivyo. Akasema Dola alizidiwa sana usiku, hivyo ikabidi chapu na haraka mkimbize hospitalini. Monica akasema mbona sasa hukuniambia? Akasema samahani, hata yeye pia aligafilika, hivyo ikabidi kwanza ampeleke mgonjwa hospitalini. Akasema angalau hata angepokea simu zake akamjulisha kuwa wapo hospitalini. Baada ya hapo ikabidi aulize kuhusu Dola anaendeleaje. Henry anasema alimkimbiza kwenye hospitali ya rafiki yake, hivyo anaendelea vizuri. Monica akaomba akabadilishe nguo ili waelekee hospitalini. Henry akasema na yeye anatakiwa akabadilishe nguo ili waongozane pamoja. Basi chapo na haraka ikabidi azipande ngazi. Baada ya Dola kuwa ameruhusiwa kurudi nyumbani, Monica akawa anamuomba msamaha Dola kwa kuwa hakuweza kumwangalia kwa wakati. Lakini wakati huo anamuomba msamaha, Dola anamwangalia Henry. Ni kama kuna ishara anaonyesha kwamba Henry sio mtu mzuri kabisa kwake. Kuna kitu akataka kumwambia mama yake, lakini akawa amemzuia. Akasema asiseme chochote, kwani haya yote ni makosa yake. Hakuweza kabisa kumwangalia binti yake, lakini kamzuia pasipo kujua alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Basi bi mkubwa ikabidi amwombe msamaha binti yake kwa kila kitu kilichojitokeza. Sasa kesho yake Henry kuna zawadi ameileta hapa nyumbani, na hii ni kwa ajili ya Dola. Akamwita Monica, Monica naye akaja. Henry akasema hii ni zawadi kwa ajili ya Dola. Monica akaipokea, alifurahi sana unaambiwa. Kisha akamshukuru mshikaji kwa upendo alionao. Hapa ndo unatakiwa kujua nyumba inaweza kukukinga wakati wa majanga. Pia nyumba hiyo hiyo inaweza ikakuua wakati wa majanga. Basi moja kwa moja Monica ile zawadi ikabidi amletee Dola, lakini Dola bado hayupo sawa kabisa. Bibi akamuuliza bado una hasira na mie? Dola akasema hapana. Sasa mbona unaendelea kulia? Akasema ulikuwa unaumwa, sio kwamba utaenda kufa, hivyo utaenda kupona hivi karibuni. Basi baada ya hapo ikabidi atoe zawadi kwa ajili ya Dola, ilikuwa ni perfume. Dola akafurahi akasema asante sana, lakini bi mkubwa akasema hapaswi kumshukuru yeye, anapaswa kumshukuru baba yake. Kusikia tu jina baba, hata rangi ya sura ikabadilika. Bi mkubwa akauliza vipi, una shida gani? Akamuomba amwambie kama kuna kitu kinamtatiza. Alimtizama mama yake kisha akasema kwamba mama, nilifanya kila kitu kwa ajili ya kukulinda. Hii ilimweka bi mkubwa kwenye mabano. Ni baada ya siku kadhaa kupita, Monica amekuja kuonana na principal hapa, amepata chuo cha mitindo, na hii yote ni kwa sababu ya kumtafutia chuo kizuri Dola. Huku napo nyumbani, Henry anamzuia Dola asiweze kwenda kusomea boarding. Anasema haya maamuzi aliyoyachagua Dola ya kwenda kusomea boarding ndiyo yanayopelekea mama yake kuwa na wasiwasi mkubwa sana. Hivyo anamwomba aache kupretend kama hivyo, kwani itapelekea bi mkubwa kujua kila kitu. Dola hakutaka kusikia la mnadi swala wala la mwazini, hivyo ikabidi aondoke. Sasa Dola leo amelala hapa Chumbani kwake, lakini kuna ndoto mbaya anaiota. Anaota baba yake anataka kumfanyia kitu kibaya. Alikuwa anapiga makelele ya ajabu huyo. Basi bi mkubwa chapu na haraka akaingia chumbani kwake. Hivyo akafika chapu kitandani na kumwamsha. Dola alivyomsikia mama yake akamkumbatia kwa nguvu. Bi mkubwa akamuuliza ni ndoto gani ambayo ameiota, lakini yeye anadai kuwa anaogopa tu. Basi bi mkubwa akamtuliza kisha akamwambia hakuna kitu chochote kibaya kitakachomkuta. Basi bwana, ndio hivyo tena. Leo Dola amekuja hapa ofisini kwa principal. Ndio mara yake ya kwanza kufika kwenye hichi chuo. Basi baada ya kumsalimia principal akajitambulisha kwa jina lake. Akasema, "Oh Dola, karibu sana. Mimi pia naitwa Joyce." Lakini kuna mkufu ameuvaa Dola, Joyce akawa ameuona. Anaujua huu. Dola akajihami kwa kusema, huu ni wa kwangu na wala sijauiba. Madam akasema, hapana, sio kwamba umeuiba kutoka kwangu. Baada ya hapo akausifia kwa kusema ni mzuri sana. Lakini Dola akamuuliza, ulishaikuwa na mkufu kama huu? Akasema ndiyo, lakini huu mkufu unamkumbusha mbali sana Joyce. Kuna kitu ambacho hakipo sawa kabisa hapo kwa Joyce. Aliishia tu kulia pamoja na kutoa machozi. Dola akamuuliza, upo sawa mama? Akasema ndiyo, yeye yupo sawa. Baada ya hapo tunatupa nyumbani kwa Monica. Monica akiwa ametulia hapa, Dola naye akafika. Monica akamuuliza Dola kwamba siku yake ya kwanza leo iliendaje? Akasema ilienda vizuri, pia ameyapenda hata mazingira ya pale shuleni. Lakini wakiwa katikati ya mazungumzo, Monica akagundua sura ya Dola imepoteza nuru. Hivyo akataka kujua na shida gani. Dola akasema anahisi kuwa amefanya kitu ambacho akiweza kumpendeza mama yake. Monica akauliza kwa nini? Dola akasema kwamba alimpatia ule mkufu mwalimu wake. Monica akafikiria, akauliza tena kwa nini? Akasema alipouona tu ule mkufu basi akaanza kulia na alidai kwamba ulimkumbusha mbali sana. Hivyo ikabidi ampatie ule mkufu. Hii kitu ilimshtua Monica, ikabidi aulize kumbukumbu gani hiyo. Dola akasema hakuniambia chochote, lakini alisisitiza ni utunze tu huo mkufu. Hivyo ikabidi nimpatie. Hii kidogo ikamshtua Monica. Basi Monica moja kwa moja akahisi kuna kitu. Dola akauliza, mama uko sawa kweli? Monica akasema yeye yuko sawa. Hivyo akamwomba Dola aweze kwenda kubadilisha nguo na apate chakula. Basi Dola ikabidi anyanyuke na kuelekea chumbani kwake. Lakini Monica kuna kitu kikubwa anakificha. Tutajua tu mbeleni ni kitu gani hicho. Hii hali ilimchanganya sana Monica. Aliwaza na kuwazua sasa atafanya nini. Moyoni wake anasema aseme ukweli au aendelee kuificha hii siri. Je, ni siri gani kabisa hii? Anyway, Monica ikabidi moja kwa moja aje hapa shuleni ili aweze kuja kuupata ukweli kwa Joyce. Joyce anasema alipata ujauzito akiwa na umri wa miaka 18 tu, na mwanaume aliyempatia huo ujauzito aliukataa kabisa, na hata wazazi wake walikataa kabisa kuibeba hiyo aibu, hivyo ikabidi wamfukuze. Kutokana na maisha magumu ambayo aliyoyapitia, alikosa chakula hata sehemu ya kulala. Lakini mwisho wa siku alipokuja kujifungua akawa amemtupa huyo mtoto, na tena alimtupa kwenye shimo la taka, na wakati anamtupa huyo mtoto alimvalisha cheni. Hapa ndo tunajua kwamba Dola sio mtoto wa Monica, bali alimuokota tu kwenye shimo la taka, na anadai kwamba hiyo cheni amekuja kumuona nayo Dola akiwa ameivaa shingoni mwake, ndipo ikamkumbusha mbali sana. Alikuwa anasimulia huku akilia akasema, Monica samahani sana. Yaani hapa Monica alichoka mbaya mbaya mbovu mzee. Hakutaka kabisa kuendelea kusikiliza chochote, hivyo ikabidi tu aondoke. Baadaye Henry akaja chumbani akamkuta Monica analia. Ikabidi amuulize kwa nini analia. Monica akasema nadhani nimempata mamake na Dola. Henry akashangaa, kivipi? Ni nani huyo? Monica akasema ni mwanamitindo anaitwa Joyce. Monica akasema aliutambua ule mkufu aliyompatia Dola na hadithi aliyonisimulia inaendana kabisa na mazingira niliyompata Dola. Henry akasema najua kuwa hiyo cheni ni ya kipekee, lakini mtu yote anaweza akaimiliki, unajua eh? Akasema hapana, mazingira ni yale yale aliyoniambia. Unakumbuka Dola alikuwa na miezi 3 pale nilipomchukua? Kila kitu alichoniambia ni kile kile. Akasema mimi bado siamini kama yule mwanamke anaweza kuwa mamake na Dola. Basi akamwambia Monica anatakiwa kutulia. Monica akasema kwamba kuna njia moja tu ya kujua ukweli. Ni njia gani hiyo? Monica akasema hebu ngoja kwanza nikanywe maji. Zeni baada ya hapo nitakuja kukuambia. Basi Monica kanyanyuka, ikabidi aelekee kwenda kupata maji ya kunywa, lakini anafika hapa mlangoni. Oh, Dola amesikia kila kitu ambacho alikuwa akikizungumza yeye pamoja na Henry. Monica jicho likamtoka mzee. Basi Dola ikabidi moja kwa moja akimbilie chumbani kwake. Hii kitu imemuumiza unajua eh? Monica naye chapu ikabidi amfuate, akaanza kumuomba msamaha kwa kila kitu kilichojitokeza. Akasema miaka 18 iliyopita nilikuwa nimeolewa na mwanaume wangu wa kwanza, hatukubahatika kupata mtoto, ndipo tukakuokota wewe. Ilikuwa ni kama baraka iliyoletwa kutoka mbinguni. Tulikulea kwa pamoja kwa upendo mkubwa hadi alipofariki.
Nilikulea kwa upendo wote hadi pale nilipokuja kuolewa kwa miaka 5 iliyopita. Mama, mimi sio mtoto tena, ulipaswa kuniambia kwa kuwa tayari nimeshakuwa mtu mzima. Monica akasema alisubiri zaidi ndipo aweze kuja kumwambia ukweli. Mama, hata ikithibitishwa kuwa Joyce ni mama yangu, siwezi kukubali kwa sababu wewe ndiye mama yangu ninayekufahamu. Basi Monica ikabidi amkumbatie Dora kwa mapenzi kama yote. Okay, leo Joyce amekuja paka nyumbani kwa Monica na dhumuni lililomleta hapa, amekuja kumwomba msamaha binti yake Dola kwa kila kitu kilichojitokeza huko nyuma. Monica akamwambia Dola kwamba anatakiwa kutupa kila kitu kilichojitokeza huko nyuma. Japo babake alimkataa, lakini mama yake alichagua kumleta hapa duniani. Hivyo kwa namna alivyojielezea Joyce, anastahili msamaha. Lakini punde Henry naye akatokea pale. Monica akamwita asogee. Basi akamkutanisha na Joyce pale akamtambulisha. Joyce kumuona hivi, Henry anamjua huyu. Monica akauliza, unamjua mume wangu? Tena kibaya zaidi akataja mpaka jina la babake, Henry Maduka. Mwamba kayatimba mzee. Akasema huyu ndio yule mwanaume ambaye nilikwambia alinipatia ujauzito miaka 18 iliyopita. Bwana, alificha ushuzi, harufu imemuumbua. Monica akauliza, kwa hiyo huyu ndio babake na Dola? Akasema ndiyo. Hey, Dola chali. Henry alipoona mambo yameharibika, ikabidi akimbilie chumbani. Mshikaji kachanganyikiwa vibaya mno naambiwa. Yaani kala mayai yake mwenyewe. Dola akawa amemwambia Monica kila kitu. Yaani kila kitu ambacho alichokuwa akimfanyia Henry. Monica alichoka sana. Choka mbaya mno naambiwa. Hakuwahi kutarajia kabisa kama mume wake anaweza kuwa ni mkatili kiasi hichi. Sasa Henry ili kuificha ile aibu alichokifanya, ikabidi achukue bastola ili kusudi tu ajimalize. Muda huo huo Monica akaingia, akawa na msii asifanye hivyo, kwani amemsamehe kwa kila kitu. Alimbembeleza na kumdanganya kisha akamnyang'anya ile bastola. Monica akamwambia, samahani Henry kwa sababu hutakiwi kufa. Lakini punde kuna askari akawa ametinga ndani kwa ajili ya kuja kumkamata Henry. Basi baada ya hapo akala pingu kisha akaondoka naye. Natumaini kuna kitu kikubwa sana utakuwa umejifunza kwenye hii movie. Na huu ndo mwisho wa kichupa chetu safi kabisa ambao unaenda kwa jina la A Seed from the Past. Ulikuwa nami explainer wako la Mtanzania Ekimbuga Boy. Hivyo usahau ku turn notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.